Gani moja kwa moja na Mr. Amos Kashaija ambaye yupo mkoani Mbeya na katika soko la Soweto anatuletea ripoti ya soko la mahindi na mpunga mkoani Mbeya. Hali ikoje Mr. Amos hapo jijini Mbeya, hasa katika soko la Soweto, hasa tukizungumzia soko la zao la mahindi, bei ikoje kwa sasa?
Asante sana. Kwa sasa bei ya mahindi ni shilingi 480 hapa Soweto.
Aha, ina maana kwa gunia la kilo 100 ni sawasawa na shilingi 48,000, si ndio?
Ndiyo.
Tunategemea msimu wa mahindi hapo Mbeya ni miezi gani? Miezi ambapo watu wanavuna mahindi kwa wingi yanakuwa mengi sana sokoni ni mwezi gani?
Ndiyo. Msimu wa kuvuna ni kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8.
Okay, ndio msimu wa mahindi yanapokuwa yamefurika mengi sana sokoni. Na bei inakuwaje
Bei hapo inakuwa ni shilingi 350 mpaka shilingi 400 kwa kilo.
kwa kilo moja? Wow. Na tunategemea mahindi yanaadimika lini hapo Mbeya? Kusema hapa mahindi sasa sokoni, bei inapanda, mahindi yanaadimika ni kuanzia mwezi gani mpaka mwezi gani?
Hiyo huwa inatokea kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 2 mwaka unaofuata.
Okay, sawa. Na bei wakati wa kuadimika, bei sokoni inakuwa shilingi ngapi
Hapo bei huwa inabadilika kidogo, inapanda kufika 500 mpaka 600 au hata juu ya 600 kulingana na uhitaji kwa kilo.
kwa kilo moja? Okay, kwa kilo moja.
Ndio.
Sawa. Na sasa hivi unaweza kutupa picha kwa haraka haraka hapo Mbeya tunategemea mahindi yalipo hapo Mbeya mjini yanatoka kwenye wilaya gani haswa?
Asante sana. Hapa mahindi yanatoka wilaya ya Mbeya vijijini kwa wingi na Kyela kiasi. Lakini hasa hasa mahindi huwa yanatoka mkoa wa Songwe, kwenye wilaya ya Songwe, wilaya ya Mbozi, yanalimwa sana mahindi huko.
Okay. Kwa hiyo mkoa wa Songwe ni miongoni mwa mikoa ambayo inaleta pia mahindi Mbeya, kuuzia Mbeya, sio?
Ndio.
Na tumezungumzia bei yake kwamba kwa sasa hivi ni shilingi 480, lakini bei elekezi ya serikali ni shilingi 650 ikiwa ni 600, shilingi 600 kwa kilo moja ikiwa ni vijijini, na bei ya serikali, bei elekezi ya serikali kwa kilo moja ya mahindi ikiwa ni mjini ni shilingi 650. Sasa tunashangaa kusikia kwa sasa hapo Mbeya mahindi yananunuliwa shilingi 480 kwa kilo moja. Inakuwaje? Wakulima hawajatambua uwepo wa wakala wa uhifadhi wa chakula hapo Mbeya. Tumeona mwitikio wa bei ya mahindi unasema ni shilingi 480 hapo Soweto, lakini tunajua bei elekezi ya serikali ni shilingi 600, shilingi 600 kwa kilo moja vijijini na shilingi 650 kwa kilo moja maeneo ya mijini. Kwa nini wakulima sasa wanaamua kwenda kuuza kwa shilingi 480 wakati yapo masoko bora zaidi pengine ya serikali ambayo kilo moja inauzwa shilingi 600 mpaka 650? Kwa nini wakulima hawaja, pengine ni mwamko duni wa kujua uwepo wa wakala wa hifadhi ya chakula yani NFRA, au ni nini pengine kinasababisha wakulima kuchagua kuuza shilingi 480 badala ya shilingi 600 mpaka 650 kwa kilo moja mahindi?
Asante sana. Wakulima hawafikii moja kwa moja soko la NFRA, pengine ni uzalishaji duni. Unakuta mkulima ana magunia machache, 5, 10, 15. Kwa hiyo hawezi kupeleka hayo magunia moja kwa moja NFRA kwa sababu gharama za usafirishaji pengine zitakuwa juu sana, atashindwa kupata faida. Lakini pia
Na sababu nyingine pengine ni nini?
inawezekana ikawa pia kwa sababu ya ubora unaotakiwa na wakala wa serikali. Pengine wakulima hawafikii ubora ule unaotakiwa, hasa hasa mazao, upasukaji wa mazao, uchafu, vumbi, inakuwa kikwazo.
Kwa hiyo pengine Mr. Amos unatueleza kwamba ni vile vikwazo vinaokuta hapo wakulima mkoani Mbeya kuhusiana na soko la mahindi ndio vikwazo vinavyowakuta wakulima maeneo mengine kwa mazao mbalimbali. Na itoshe kufahamu mtazamaji kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya inavyozungumzia wingi, yani quantity, na inavyozungumzia ubora, yani quality, katika masoko ya ndani na nje. Wakulima wengi wamekuwa wamezalisha kidogo na hivyo Kushindwa kukidhi vigezo vya kuingia kwenye masoko, kwa sababu masoko ya nje yanaweza kuhitaji labda tani 10,000 ya zao fulani, na wewe unazalisha pengine hata kilo 500 au tani moja. Kwa hiyo utashindwa kuingia kwenye soko. Lakini pia ubora kama ulivyosema, ama alivyotueleza hapa Mr. Amos kwamba ubora wa mazao yenyewe, mtu azalisha mazao ya mahindi yako na mchanga, yana wadudu, yana vumbi, na hivyo ni vigezo ambavyo si hapo tu Mbeya bali hata mikoa mingine nchini Tanzania, si kwa zao la mahindi bali hata mazao mengine ya kilimo na mifugo. Ubora na wingi, quantity and quality, imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wakulima na wafugaji kufikia masoko yenye tija ya ndani na ya nje. Nje na soko la mahindi, tueleze hali ikoje kwa soko la mpunga hapo jijini Mbeya? Tumeweza kusikia soko la mahindi, hali ikoje kwa upande wa mpunga hapo jijini Mbeya? Bei ikoje upande wa mpunga na mchele? Kwa sababu tunaamini kabla hujakobolewa inaitwa mpunga, na ikishakobolewa tayari kwa kuliwa inaitwa mchele. Bei zikoje kwa zao la mpunga na mchele hapo jijini Mbeya?
Asante sana. Kwa sasa mchele bei ni shilingi 1400 mpaka shilingi 2500 kwa kilo kufuatana na gredi na aina ya mchele
Okay, kwa hiyo ni kati ya shilingi 1500 mpaka 2500 kutokana na grade, sawa.
mpaka 2500.
Na hali ya soko ama bei ya mpunga kwa sasa hivi ikoje hapo kwa sasa hivi kwa gunia mfano mathalan la kilo 100 sasa hivi ni shilingi ngapi la mpunga?
Ndiyo, mpunga kwa sasa unaenda 70,000 kwa gunia.
Kwa gunia la kilo 100. Okay. Na tueleze hapo kwa Mbeya, wilaya gani ambazo tuseme hizi naongoza zinafanya kilimo kwa mpunga kwa wingi, na pengine huo mpunga na mchele unaoletwa hapo jijini Mbeya katika soko hilo la Sido ndipo unatokea katika maeneo hayo ambayo ni maarufu sana kwa kilimo cha mpunga. Huu unatoka maeneo gani hao?
Maeneo ya Kyela na wilaya ya Mbarali.
Mbalali ndio mpunga mwingi unapoingia hapo jijini Mbeya unatoka katika maeneo hayo. Hapo ni Sido, sio? Kuna ina maana kuna mashine mbalimbali za kuchakata za kukoboa mpunga, sio?
Ndio, ndio, ndio.
Zipo nyingi eh? Na nje na hapo Sido kuna eneo lingine ambalo ni maarufu kwa ajili ya mashine hizo za kukoboa mpunga.
Kuna eneo la Uyole napo kuna mashine za kukoboa.
Okay. Oh, okay.
Kuna kule Mbarali, Igawa, Rujewa kuna mashine.
Uh-huh. Okay. Ujio watu Yanga kuna kipindi ilienda ikapigwa na ile timu ya Ihefu. Watu wakasema tuletee mpunga, tuletee mpunga. Kwa hiyo na wewe usisahau wakati unarudi jijini Mwanza kutuletea mpunga toka huko Mbeya. Na tunajua ndugu mtazamaji kwamba mpunga wa Mbeya umejizolea au mchele wa Mbeya umejizolea maarufu si Tanzania bali pia na nchi nyingine za jirani. Ukienda Mbeya usipoleta mchele wa Mbeya inaonekana ulikuwa hujafika Mbeya. Anyways, tumesikia kuhusiana na maeneo ambayo yanalima mpunga kwa wingi hapo Mbeya na bei za mpunga kwa sasa hivi na mchele. Tunategemea mpunga utaadimika na mchele utaadimika katika miezi gani utaadimika?
Ndio.
Na msimu wa mpunga ni miezi gani ambapo mavuno yanakuwepo ya mavuno ya?
Msimu wa mavuno. Msimu wa mavuno ni kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 6.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 6 ndio kati ya mwezi wa 12 mpaka wa Februari. Bei inakuwaje?
Katika msimu wa kuadimika bei huwa ina
Sorry, kuna mtu ameni bei, wakati wa kuadimika bei inakuwaje?
ya, katika msimu wa kuadimika bei huwa inapanda mpaka 1800, kuanzia 1800 mpaka shilingi 2700.
Okay, wakati unaadimika ambao ni Disemba mpaka Februari kila mwaka.
Ndio,
Na hii swala lile ni lile lile kwa umezungumzia ripoti ya mahindi kwamba watu wanashindwa kwenda kuuza katika ghala au wakala wa kuhifadhi wa chakula au nafaka Tanzania, hiyo NFRA. Yaweza kuwa ni vikwazo vile vile pengine vinavyowakuta wakulima wa zao la mpunga kwamba hawapeleki kwenda kuuza moja kwa moja NFRA na bali wanaamua kuuza mtaani kwa bei hizo, sio? Ni vigezo vile vile, sababu zile zile.
ndio, ndio, ndio,
Okay, asante sana kwa ripoti yako na tunashukuru sana, imekuwa ni ripoti nzuri na huu ni mwanga pengine kwa wakulima, wafanyabiashara ambao wangependa kwa namna moja au nyingine kujihusisha na kilimo biashara Cha zao la mpunga. Na hii ni AjeFarms, mashamba yanayotembea. Ripoti za namna hii zitakujia kila wakati, kila wakati, kila wakati kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania, tukionyesha bei za mazao na hali na ripoti ya uzalishaji kwa ujumla katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kama ndo mara ya kwanza pengine unatizama vipindi hivi kutoka AjeFarms, mashamba yanayotembea, kisha una subscribe na like na kushare video hii ili pengine wakati tukiweka videos hapa YouTube uwe wa kwanza. Lakini pia unaweza kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757757968 ili uweze kujiunga katika mtandao wa wafanyabiashara na wakulima nchini Tanzania, ili iwe nyepesi kwako kuweza kuuza ama kununua mazao mbalimbali ya kilimo na mifugo Tanzania. Mpaka wakati mwingine.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. AjeFarms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na AjeFarms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni AjeFarms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa AjeFarms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la AjeFarms. Wote mnakaribishwa.